Salamullahi alaika na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Karibu sana kwenye matangazo ya papo barani Afrika, ambapo leo tunautazama mchezo baina ya Kipanga, timu hii ni ya jeshi la JWTZ ukanda wa kule Zanzibar, wakipepetana dhidi ya Club Africain. Mechi nzuri kweli kweli, ukipata sare ugenini na mchezo uliofuata wakapata sare ya 1-1 kwenye mikwaju ya penalty, wakasonga mbele. Mechi tamu kweli kweli, mechi nzuri sana hii ya kuitazama. Ni mechi ambayo unaweza ukasema Kipanga inakwenda kuwatoa kimasomaso Zanzibari. Hawa ni mashabiki wa Africain wakiwa wanafuatilia kwa ukaribu kweli kweli, ambao wamejitokeza hapa visiwani Zanzibar. Miaka mingi kweli kweli ilifanya makubwa. Nakumbuka kwenye mwaka 1993 ndio ilipanda daraja kucheza ligi kuu ya kandanda visiwani Zanzibar. Wakati ule ilikuwa ikiwa Pemba kule, na kule Pemba ndiko ambapo ilipanda. Jaribu kupambana, tia pasi moja kutubukia kwenye shimo, mimina cross ndani ya chini chini. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi yale yamefanyika. Francis Larry nyuma ya mpira, tazama mpira utakwenda kuzaa nini? Mapema sana hii, imenyunyuzwa ndani kule, tam cheza na kichwa, bado na zagazaga ule mpira hujaondoka sawa sawa, anauongezea mwendo tena, simama barabara kabisa, mlinzi wa kati, pigwa pasi fyongo ile, imemiminwa ndani kule. Sasa wanakuja Kipanga, 1 2 3, nafasi ndani ya kisanduku moja, kauzuri kweli kweli, mlinda mlango kwenda kucheza ule mpira. Ya kocha mkuu huyo amesimama kwa upande wa Africain, uwanja wa Amani Zanzibar. Nyakati kama hizi kinakuwa ni kijua kile, lakini anazuiwa njiani, imechopiwa tamu sana, maridadi mno, anajichanganya mwenyewe, ingiza ndani ule mpira, mwamuzi amefunika, ameweka maguu 12 ya mtu mzima, salale kwenda nje kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Anamfunga paka kengele, Zuhair gonge mwambo, ule mpira unakwenda nje. Zuhair mwenyewe haamini kile ambacho kimetokea. Uzuri hapa nazungumza na watu wa nyumbani hapa. Mpira umekwenda nje, umekataa kuingia kwenye kamba ule, wakiutawala zaidi. Ngoma ilikwenda kucheza kwenye nguzo ya pembeni ile, licha ya mlinda mlango kufuata ule mpira, lakini kasi ya mpira ilikuwa kubwa sana. Jaza Majalo ndani kule sasa, mpira mwingi sana ule. Zuhair na boli na jaza cross ndani, chezo na utosi, anakamata uzuri sana, lakini tayari firimbi ya mwamuzi imesikika. Club Africain, mashabiki hao wakiendelea kucharuka na kuanikiza anikiza. Simba kuna mchezaji alipita akiitwa Larry Bwalya, naye alikuwa anavaa jezi nambari 8. Huyu ni Francis Azanon Larry. Imemwagwa ndani ile, cheza na kichwa, ondoka sawa sawa, bado 1 2 3, tandike ile namna gani, mpira umepaa juu ya lango, anaachia mali utamu ile, chanja mpira mrefu ndani huku, kontrol yake maridadi mno, lakini chumba na sebule jaribu kupambana tena, kukutana mwamvuli maridadi mno, Larry fundi wa mpira. Jezi nambari 8 huwa inavaliwa na mafundi. Ambua sogea bwana, vipi? Nimeipenda ile. Kipanga ndo anautumia zaidi kupenya, imewekwa ndani kule sasa, kataa uzuri mlinzi wa kati, imemenywa ile tamu sana, 1 2 3, namna gani mpira umekataa kuingia kwenye nyavu na kwenda nje, unakuwa ni goal kick. Na tena acheza Skanda Abdi, anauchanja mpira mrefu mbele huku sasa, jaribu kuondoka Zuhairi ndani ya kisanduku, 1 2 3, nachezwa na utosi, unaondoshwa ile mpira, bado imewekwa tena ndani, fundi wa mpira Larry kwenda nje ule mpira, bado yuko na boli, shatambuka wa kwanza, wa pili, yuko ndani ya kisanduku, wa tatu, tandika kwenda nje ule mpira, kona. Kocha akitoa maelekezo hivi, amesimama naye. Hakuna klabu hata moja inayokaribia mafanikio yake kutoka ukanda. Naam, hawa ni baadhi ya wageni kwa maana ya nchini kwetu, sura za kigeni. Shavuka mstari katikati tena, Abdallah Mundhiri yuko wapi? Anaondoka akiwahesabu, Mundhiri na boli moja, offside tayari. Anamwelekeza namna ambavyo kupigwa pasi shata shata, wanaondoka vijana wa Club Africain. Taufik Skanda weka ndani, namna gani ule mpira umedunda. Mlinda mlango anakwenda wapi kule? Akaenda kuyafanya madhambi. Ile ni kadi ya njano, labda mlinda mlango atumie busara. Naam, kadi ya njano ile. Zuhairi Daud, Zuhairi mwaga ndani kule, ule mpira umekuwa mwingi sana, umekwenda nje, unakuwa ni mpira wa faida. Muhammad weka ndani kule, ule mpira, idadi ya wachezaji walikuwa wengi zaidi na Mlinda mlango kuna namna ambavyo aliguswa, nyota wa Kipanga ikampanda. Huyu ndiye Muhammad Adim, akamimina majalo mazuri ndani yale. Kuna namna ambavyo alikwenda kamghasi mlinda mlango. Meishia kwenye raundi ya awali. Bado anakuja tena, apigwa mtu mwamvuli, anakataa kwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari. Bado anapambana tena. Naam, filimbi ya mwamuzi inapulizwa hapa, ikiashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika uwanja wa Amani hapa Zanzibar, kama ambavyo anafanya mlinda mlango Muhammad Saif, na mabadiliko yanafanyika. Mchezaji ambaye anavaa jezi nambari 31, jezi nambari 31, maana yake ni kwamba wanakwenda kuimarisha katika eneo la kushambulia kule mbele. Karibu sana, tuhitimishe pamoja dakika 45 za kipindi cha pili. Jaribu kuondoka tena, weka mpira mrefu ndani kule sasa, umebatiza ule mpira, 1 2 3, anakamata uzuri sana mlinda mlango. Achia mali utamu sana ile, tanguliza mwendo. Haya ni madhambi tena hapa, ni kadi ya njano anakwenda kutoka Nadil, kipatiwa kadi ya njano. Haya, nafasi hiyo sasa, Muhammad Adim weka ndani kule, namna gani bado ajikwaa mwenyewe anadondoka tena. Muhammad Adim kwenye mpango, jaza majalo ndani sasa, anacheza na utosi bado. Huyu bundi anaweza zengea hapa. Kipanga wanataka kufanya mabadiliko tena hapa. Kamati ya wachezaji watatu ikiongozwa na nahodha Dhukhairi ameshaanza mpira tayari. Mwaga majalo ndani kule, namna gani anakamata uzuri sana mlinda mlango wa Tunisia, na mashabiki wa Club Africain wamecharuka hapa. Jaribu kuondoka tena, Neva Kabona, Neva Kabona wapi aweke mali, tambaliza mpira mkubwa sana ule tena, pambana Hamadi Omari, nyunyiza namna gani Hamadi alichokipanga kukifanya na alichokifanya kukipanga. Haya, amekombwa utamu sana. Eka ndani kule, 1 2 3, namna gani, wachache mno. Uhaba wa washambuliaji unawanyima nafasi ya kufunga bao. Kipanga wanasema liwalo na liwe, leo chupa limeamka na chai. Mundhiri Abdallah namna gani, wachache tena. Wanachoshindwa ni kwamba Mundhiri wapi aweke mali, anausukuma mpira mrefu mbele kusasa, 1 2 3, tisha kama anaenda ndani ya kisanduku, anakataa uzuri kweli kweli mlinzi wa kati. Tuone kona hiyo inakwenda kuzaa nini? Kona fupi, tisha kama anapiga hivi, anamwaga majalo ndani kule sasa, namna gani bado tandika tena, lakini hakijajaa sawa sawa kile kiwiko. Mchezaji mwenye jezi nambari 27, mshambuliaji kinara huyu ni Abdul Munim Ehibi, anakwenda nje huyo hapo, anamlazimisha mtu kuingia ndani hapa. Piga stop ile, amekubali utamu. Angepiga hivi vipas angekosa watu sahihi. Tisha kama anapiga na kataa, bado yuko na boli. Jaribu kumchechawiza Mundhiri Abdallah Vuai yule, na bado tena Zuhairi cross majanga imewekwa kichwa ndani kule, namna gani anakamata uzuri sana mlinda mlango Kabu Nyau. Wanakuja tena, umetamalizwa mpira pembeni huku sasa, anatambukwa mtu hapa, cross gani itapigwa hapa, weka majalo ndani, anakataa uzuri tena. Mbuzi anasemaje? Sema hakuna madhambi hapo, chezeni mpira, acheni ujanja ujanja. Lakini bado anaonekana kuwa kutoridhishwa, amekwenda kwa fourth official Mahmud, yuko pale eneo la wazi peke yake. Zuhairi kipimo chake bado anapambana tena. Ahmed Khalil na kwa ndani anakamata uzuri sana mlinda mlango ya KMKM pia kikosi maalum cha kuzuia magendo imewekwa ndani kule, anakamata namna gani, unakwenda nje ule mpira, kichwa mdundiko, lakini tayari nyota kadhaa wamesimamishwa hapa kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi za watu. Namuona Mohamed Adim mwenye jezi nambari 22, lakini haya ameshapokwa umiliki wa kabumbu, tandika ile namna gani, mpira umekwenda nje ya lango. Jezi nambari 20 kwa upande wa Kipanga. Hawa ni mashabiki ambao wamejaza ama wamejitokeza katika uwanja wa Amani na kujaza jukwaa hili ambalo jukwaa hili linaangaliziana na jukwaa la Urusi, linatazamana, unaweza kusema hivyo, upande wa jukwaa kuu. Mpira wa kona huo sasa, tazama kona inakwenda kuzaa nini, imewekwa kona ndani ile inachezwa na kichwa bado. Ka uzuri tena kwenda kuondosha mpira katika eneo lao la hatari, alimradi uondoke. Bado anapambana tena, tandika bakora ile, mpira umekwenda nje ya lango ile. Kuna fataki zinaachiwa hapa. Nani anataka mpira? Mali iko kwa Nadil.
Mesukumwa ndani namna gani, anakataa ule mpira unakwenda nje, unakuwa ni mpira wa kona. Waziri, linawezekana likawa ni jaribio la kushtukiza. 1 2 3, nafasi kwa Kipanga na mtambuka wa kwanza, wa pili, pasi ya kutamaliza namna gani, na ukosa mpira hapa. Baada ya sare ya bao 1-1, firimbi ya mwamuzi na pulizwa kuashiria dakika zote 90 zimekamilika hapa Amani Zanzibar.